Hapa ni Kongani, eneo maalum linalowakutanisha watu wenye fani mbalimbali. Hapa kuna fundi seremala, wachomeleaji, waandishi wa habari, waosha magari na fani nyinginezo nyingi. Konga hili limeanzishwa na serikali mkoani Kagera kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya Bukoba ili kuwainua vijana kiuchumi kwa kuweka mazingira rafiki ya wao kufanya shughuli zao kwa ufanisi, kujitangaza na kufikiwa kwa urahisi na wateja wao. Shughuli tayari zimeanza katika eneo hili. Vijana wanasema fursa tayari zimeanza kuwafikia.
Pongeza serikali ya mkoa ikiongozwa na mkuu wa mkoa akituamini sisi vijana wa manispaa ya Bukoba mjini. Kwa hiyo mabadiliko yapo makubwa, kazi tunafanya, tunalipwa. Kule tulikuwa tunapata kazi sana sana za watu wa kawaida, lakini sasa hivi hapa uzuri ni kwamba serikali imetupa kipaumbele sana, inatupa kazi, tunaaminika halmashauri, tunapewa kazi za sana sana Bukoba humu pote tunapewa kazi, tunafanya kazi, pato kimeongezeka ndio. Kwa hiyo inabidi vijana wajitokeze, waje hapa Kongani tufanye kazi.
Kwa kuwa huko kitaani tulikuwa tunapata changamoto nyingi, ufanyaji wa kazi ulikuwa hauendi sawa, maana tulikuwa tunaenda kule mara tunatengwa, tunafanyeje, nasema ni watoto kutoka VETA, lakini kwa sababu ametuandalia sehemu ya kwetu sisi maalum ambayo inatutambua sisi kama sisi. Kwa hiyo hii fursa tumechangamkia na tumefurahi sana, kwa sababu ametuweka tuwe katika hali nzuri, tuepukane na tabia mbaya kama ya uzururaji, kulalamika kwamba kazi hazipo, tumesoma hatuna sehemu ya kufanyia kazi. Kwa hiyo sisi kama kikundi tunamshukuru kwa sababu ametutafutia sehemu ambapo tunafanya kazi pia kwa amani. Ametuwezesha baadhi ya vifaa tulikuwa hatuna, ametuletea kama blender ambayo inatumika kusafia kazi zetu, ametupa mavazi, na maana ameonekana kitu hiki amezamiria. Kwa hiyo tunamshukuru kama sisi kama kikundi.
Kiukweli hapa tunafanya kazi, tunapata kazi kwa wakati, tunapata hela kwa wakati, hamna changamoto yoyote ambayo tunaipitia kwa sasa hivi. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuweka hapa, kwa sababu tumeaminiwa na serikali mpaka sasa hivi tunapata kazi. Ndio mnaona mazingira yanapendeza kama hivi, kazi zipo za kutosha. Uchumi umeongezeka sana, siwezi kudanganya.
Waandishi wa habari nao wanafika hapa na mkuu wa mkoa wa Kagera Hajat Fatma Mwasa kuoneshwa eneo lao maalum la kufanyia shughuli zao za kihabari. Kwa furaha wanaeleza namna watakavyonufaika na fursa hiyo.
Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza mkuu wa mkoa wa Kagera kwa hatua ambayo ameichukua, kwanza kujua mazingira ya waandishi wa habari wanapofanyia kazi, lakini pia hapo hapo akawapeleka kwenye eneo maalum ambayo ameliandaa yeye binafsi kwa kushirikiana na ofisi yake kuwa eneo hilo linafaa kwa ajili ya shughuli za waandishi wa habari. Tunamshukuru sana na tunaomba usiwe mwisho wa kuangalizia mazingira rafiki waandishi wa habari. Tumefika kwenye lile eneo, tumeliangalia, linafaa na ni salama kwa shughuli za uandishi wa habari. Kwa hiyo tunachukua au nichukue nafasi hii kumpongeza na kusema kwamba sisi tuko tayari kutoa ushirikiano na kulitumia eneo hilo kama waandishi wa habari ili kuweza kufanya kazi za maendeleo ya mkoa wa Kagera. Tutatumia eneo ambalo tumeandaliwa na mkuu wa mkoa kuchochea kazi ambazo zinaanzishwa na serikali ikiwemo miradi ya maendeleo, kuhakikisha inatekelezwa kwa malengo kusudiwa na inaleta tija kwa wananchi.
Na miongoni mwa watu ambao wameweza kuboresha mazingira ya kazi yangu ni mkuu wa mkoa wa Kagera Hajat Fatma Mwasa. Nipende kuchukua nafasi hii au kutumia nafasi hii kumshukuru sana kwa kutambua uwepo, kwa sababu ukizungumzia waandishi wa habari ni jicho la ambalo linaonesha maendeleo au inaibua vitu ambavyo vinafanyika ndani ya jamii. Kwa kutambua kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa waandishi wa habari, na yeye ameweza kutupa support, ameweza kutupa eneo, ameweza kutupa ofisi ambayo ina viwango na inakidhi mahitaji ya waandishi wa habari. Yes, hii ndio thamani ya waandishi wa habari. Na kwa mfano uweze ukawa unaandika mradi wa mabilioni, useme kwamba serikali imetoa bilioni kadhaa, alafu na eneo ambalo wewe unachakata huo mradi wa mabilioni, wakija kutembelea ofisini kwako naangalia kwamba mbona inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo yeye kwa kutambua hilo, ndio maana hata yeye ameamua kuweka huo mchango, na sisi tunamshukuru sana. Na ukiangalia yale mazingira, na sisi tunamwahidi kwamba yale mazingira tutayatunza na wasichoke kuendelea kutupa support.
Kuwaongezea vifaa kwamba mtakuwa na eneo basi likawe na meza, liwe na computers, na hicho kitu kimoja ambacho mimi nimeinsist kwamba ni studio. Studio kwa maana kama mnataka kunihoji mimi kwa mfano, badala ya kunihoji hapa basi mnanipeleka studio. Ile aliyesema mamangu anaandaa program, basi unampeleka Unayemhoji studio. Kwa hiyo kunakuwa quiet, kuna mazingira tulivu na background nzuri ambayo tutatafuta iko neutral ili iweze kupata for media tofauti tofauti.
Kongole kwa Hajat Fatma Mwasa, mkuu wa mkoa wa Kagera, kwa dhamira yake ya dhati ya kuinua uchumi wa mkoa wa Kagera kwa kufungua fursa za kiuchumi na kutoa nafasi kwao, hasa kwa nguvu kazi ya mkoa wa Kagera, vijana. Jina langu ni Arnold Kailembo na hii ni TN TV. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.